Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alayhi wasallama ambazo zinaelezea adabu mbalimbali kuhusiana na kipengele cha kula wakati wa kufanya ibada ya kula. Kuna utaratibu ambao ameuweka Mtume sallallahu alayhi wasallama. Miongoni mwa adabu za kula, ndugu zangu katika iman, kwa hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, kaipokea Imamu al-Bukhari pia al-Imamu Muslim, hadithi ya Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhuma, anasema nilikuwa fi hijri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, nikilelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na Umar ibn Abi Salama alikuwa ni kijana, mtoto mdogo. Anasimulia kwamba wakati chakula kikiandaliwa alikuwa anatumia, kwa maana anachangia pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhuma anasema, wa kanat yadi tatish, mkono wangu wakati wa kula ulikuwa hautulii sehemu moja. Anakula mbele yake, anakula mbele ya mwenzake, anakula mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakula katikati, hana mpangilio mzuri wa kula. Kile kitendo, ndugu zangu katika iman, hakikumfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye yeye ndiye almuallimu albashariya, yeye ndiye mwalimu mkuu. Kwa hiyo akatumia fursa ya kumwelekeza na kumfundisha Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhuma, akamwambia maneno yafuatayo. Akamwambia kwamba ya ghulam, kijana, chakula kikiwa kimeandaliwa, kwanza kabisa samillah, anza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kula. Baada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakul biyaminika, na ule kwa kutumia mkono wako wa kuume. Na tunashuhudia ikiwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na nje ya Ramadhani, kuna baadhi ya watu wanakula kwa mikono yote miwili, tena watu wakubwa. Mtu anakula na mkono wa kuume na anakunywa na mkono wa kushoto. Hili ni kosa. Futari, mtu anakula na mkono wa kuume, chai au uji au kikombe cha maji mtu anakunywa na mkono wa kushoto. Hili ni kosa, ndugu zangu katika imani. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ametoa maelekezo Mtume sallallahu alayhi wasallama pindi aliposema, idha akala ahadukum falyakul biyaminihi, pindi mmoja wenu anapotaka kula basi ale kwa mkono wake wa kuume.
Wa idha shariba, na pindi anapotaka kunywa, faliyashrabu biyaminihi, anywe kwa mkono wake wa kuume. Kwa nini? Fa inna shaitana, kwa sababu shaitani aliyelaaniwa na Allah, yaakulu bishimalihi, shaitani anakula kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Wa yashrabu bishimalihi, na shaitani anakunywa kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo wewe ambaye ni Muislamu, ni mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tahadhari kujifananisha na shaitani katika upande wa kula au katika upande wa kunywa. Usinywe chai na mkono wa kushoto, usinywe uji na mkono wa kushoto, usinywe maji na mkono wa kushoto. Chochote kile ambacho ni cha kunywa au ni chakula, usitumie mkono wako wa kushoto, ukaja kujifananisha na sheitani na ukapata madhambi. Ndugu zangu katika imani, sheitani ni adui, kwa hiyo tumfanye kuwa adui. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu ya kwamba ya ghulam, kijana, samillaha, sema bismillahi kabla ya kula, wakul biyaminika, kula kwa kutumia mkono wako wa kuume, wakul mimma yalika, tena ule mbele yako, ule mbele yako, acha kula mbele ya mwenzako. Haya ni mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyatoa pindi alipoona mambo ambayo si mazuri yanafanyika. Na wewe baba, wewe kaka, wewe mama, unakula na mtoto, umeona anakula au anakunywa na mkono wa kushoto, mwambie kwamba huu mkono wa kushoto si mkono wa kula wala mkono wa kunywa, bali mkono ambao yatakiwa uutumie wakati wa kula ni mkono wa kuume. Pia utapotaka kunywa, kunywa na mkono wako wa kuume. Kuna baadhi ya Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala waongoze, anaona ya kwamba wakati mfano wa kufuturu, akila futari na mkono wa kuume, kwamba akishika kikombe cha chai na mkono wa kushoto, kwamba atachafua kikombe. Aone ya kwamba kikombe kina chai, akimaliza kunywa chai kitaoshwa. Tatizo lake anaona futari mabakibaki ya maharage yakishika kile kikombe kitachafuka, ndiyo mtu anakunywa chai na mkono wa kushoto. Hili ni kosa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ni fursa vile vile ya wazazi kuwa na utaratibu wa kula pamoja na watoto, kwa sababu mzazi ukiwa unakula na watoto, watoto zako, watoto wa majirani, watoto wa ndugu, utakuwa unachunguza, unaona makosa ambayo baadhi ya watoto wanayafanya wakati wa kupata chakula. Yale makosa wewe mzazi unatumia fursa ya kuyarekebisha. Lakini ikiwa watoto wana sahani zao wanakula wenyewe, makosa yatakuwa ni mengi, wataendelea na hali kama hiyo. Utakuta baadhi ya watoto wanakula bila kunawa, lakini mtoto akichangia na wewe mkubwa, utapata fursa ya kumwambia anawe. Mtoto anaweza akala na mkono wa kushoto, lakini kama mnachangia, unamwambia kwamba huu sio mkono mzuri wa kutumia, nawa na huu mkono wa kuume. Mtoto anazoea ile hali. Utaona mtoto anakunywa na mkono wa kushoto, yupo peke yake au anachangia na watoto wenzake, hakuna wa kumwamrisha wala wa kumkataza. Lakini akichangia na wewe baba, wewe mtu mkubwa, utatumia fursa ya kumwambia kwamba ukitaka kunywa maji, ukitaka kunywa chai, usishike na mkono wako wa kushoto, basi shika na mkono wako wa kuume. Lakini ya kushangaza, ikiwa wewe baba au wewe mama unakunywa na mkono wa kushoto na mtoto akinywa na mkono wa kushoto, nani atamkataza mwenzake? Inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoona mapungufu kwa Amr ibn Abi Salama radhiyallahu anhu warda, akarekebisha. Kwa hiyo Pindi unapoona kosa limefanyika na uwezekano wa kulirekebisha lile kosa, uwezekano upo, basi tumia hiyo fursa. Unaweza ukala na mke, mke anakunywa na mkono wa kushoto, mwambie hapana, mke wangu, huo sio mkono sahihi wa kutumia. Unaweza ukala na mume, mume anakunywa na mkono wa kushoto, unamwambia kwamba mume wangu, hapana, huo mkono sio sahihi. Baadhi ya wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala waongoze, wanakwambia kwani kuna tatizo gani kula na mkono wa kushoto au kunywa na mkono wa kushoto? Hoja nakwambia, mbona wakati wa kuomba dua hauombi dua na mkono mmoja, unaomba dua na mikono yote miwili? Yaani ni hoja ambazo ni zile za wale watu wa kwenye kahawa. Mtu amekosa ya kuongea, basi anaropoka tu. Ikiwa kwenye dua unaweka mikono yote miwili, ndivyo ilivyoamrishwa na sheria. Lakini katika upande wa kula ni kutumia mkono wa kuume, katika upande wa kunywa ni kutumia mkono wa kuume, na mkono wa kushoto kazi yake ni kuutumia katika vitu ambavyo sio vizuri. Umekwenda haja, basi unajistanji, unajisafisha kwa kutumia mkono wa kushoto. Unataka kufanya jambo ambalo unaona sio zuri, kuna uchafu, unataka kuuzoa ule uchafu, tumia mkono wako wa kushoto. Lakini vitu ambavyo ni vizuri vizuri, tumia mkono wako wa kuume, ndugu yangu Muislamu, kwa kufuata maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo miongoni mwa adabu za kula ni mtu kula kwa kutumia mkono wake wa kuume na kunywa kwa kutumia mkono wake wa kuume, na wala si kinyume chake. Usile kwa kutumia mkono wako wa kushoto wala kunywa kwa kutumia mkono wako wa kushoto. Pia pindi utapotaka kutoa kitu, usimpe ndugu yako kitu kwa kutumia mkono wako wa kushoto, hapana, mpe kwa kutumia mkono wa kuume. Na pindi utapotaka kupokea, pokea kwa mkono wa kuume na wala usipokei kwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo hii hadithi ni hadithi ya Umar bin Abi Salama radhiyallahu anhu warda, ambayo ameipokea na mafunzo yameyatoa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na adabu mbalimbali wakati wa kula. Pia katika hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuelekeza adabu za kula ni hadithi ambayo kaipokea Ummul Mu'minina, mama yetu Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuhadithia na kutusimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba idha akala ahadukum falyadhkur isma Allahi ta'ala, pindi mmoja wenu anapotaka kula basi alitaje jina la Allah, sema bismillah. Na anasema al-Imamu Nawawi rahimahullah, ni vizuri mkiwa mnakula pamoja, chakula kimewekwa katikati, tunazunguka kile chakula, ni vizuri mmoja wetu aseme bismillahi kwa sauti. Kwa nini? Kwa ajili ya kuwakumbusha wale ambao watakuwa wameghafilika, kwa sababu wakati mwingine mtu ana njaa, akishaona chakula akili zote zimehamia kwenye chakula. Kwa hiyo kipengele cha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni wachache wanaokumbuka. Kwa hiyo bismillah. Kwa hiyo mwingine anakumbuka, kumbe katika dua za kula ni kusema bismillah. Unakuwa umemzindua ndugu yako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hii hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha ya kwamba idha akala ahadukum falyadhkur isma Allahi ta'ala, pindi atapotaka kula mmoja wenu basi alitaje jina la Allah.
Alitaje jina la Allah. Fa in nasiya an yadhkura isma Allahi ta'ala, ikiwa mwanadamu amesahau kulitaja jina la Allah fi awwalihi, mwanzo wa kula, yani una njaa kabisa, ima umetokea msikitini au umetokea kazini au umetokea safari, chakula kimeandaliwa. Hata wakati mwingine mtu anakula bila kunawa kutokana na njaa, anakwambia nitanawa nikimaliza kula. Sasa ikifikia hatua mwanadamu anakula bila kunawa, sidhani hata kama jina la Allah atalitaja ikiwa njaa imembana sawa sawa. Lakini mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, litaje jina la Allah, sema bismillah kabla ya kula. Na jina la Allah makusudio yake hapa ni kusema bismillah. Dua ya kula ni kusema bismillah. Sasa umesahau kutokana na njaa, ukaanza kula, chakula kimebaki kichache umalize, ndio ukakumbuka kwamba hukumtaja Allah, haukusema bismillahi. Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza tuseme ya kwamba bismillahi awwalahu wa akhirahu. Sema haya maneno kwamba nalitaja jina la Allah mwanzo na mwisho. Kwa hiyo wewe utaingia katika hukumu ya wale ambao wamemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile al-Imamu Tirmidhi katika vitabu vyao. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na umuhimu wa kulitaja jina la Allah kabla ya kula, umuhimu wa kusema bismillahi kabla ya kula. Hadithi ambayo kaipokea Umayya ibnu Makhshi sahabi radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisa, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameketi, alikuwa amekaa. Wa rajulun yaakul, na kuna bwana mmoja yupo anakula, yupo anakula. Wakati yule bwana anakula, falam yusammi llaha, hakusema bismillah, hakumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hatta lam yabqa min ta'amihi luqma. Anakula, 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 hakumtaja Allah. Kwenye kile chakula pamebaki tonge moja, ndio akakumbuka kama kusema bismillah. Falamma rafaha ila fihi, aliponyanyua lile tonge analiweka mdomoni, qala bismillahi awwalahu wa akhirahu, ndio akakumbuka akasema haya maneno, bismillahi awwalahu wa akhirahu, namtaja Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo na mwisho. Aliposema haya maneno huyu bwana, fadhahika nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akacheka. Baada ya kumaliza kucheka akasema, mazala shaitanu yaakulu mahu, shaitani hakuacha kula pamoja na huyu bwana. Kwa maana kile kitendo cha huyu bwana kuanza kula bila kumtaja Allah, na shaitani na yeye anashiriki kwenye kile chakula. Lakini alipomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, falamma dhakara isma Allahi, alipolitaja jina la Allah, istaqa ma fi batnihi, shaitani alitapika vile vyote ambavyo alikula. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na Alimamu Nasai, kuonyesha umuhimu wa kutaja jina la Allah wakati wa kula. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba wakati tunapokula hatukulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala kusema bismillah, tunachangia na mashaitani. Na unaweza ukaona chakula ni kingi, unamwambia Ima ni mke au yule aliyeandaa kile chakula, kama ni mfanyakazi, mbona umeweka chakula kingi, nitakimaliza. Au kama ni ugali, ugali mkubwa, yani umeuona unakutisha. Ewe, na huu ni ugali wa watu wangapi? Yani ugali wako nitaumaliza, wewe kula, utakaobaki tutahifadhi, au watakuja wengine watakula. Kwa hiyo unajikuta ule ugali umeumaliza. Ugali wa kula watu watano umekula peke yako. Nini? Yawezekana haukutaja jina la Allah, ukawa unakula na mashaitani. Na shaitani akila matonge yake ni makubwa, hauwezi ukashiba. Ndio naona watoto wanaweza wakapakuliwa sinia, ni watoto watatu, watoto wanne, watoto watano. Sasa watoto wanaanza kula, hawasemi bismillahi, kwa muda mfupi tu unaona kile chakula kimekwisha. Mama, hatukushiba. Kwa nini watawashiba wakati mashaitani wapo wanakula? Na hivi mashaitani wanaona hawa ni watoto watoto, ndio wanapiga matonge matonge ili chakula kiishi haraka. Sasa unakuta mama anaenda anamfinya mtoto tumboni ili asikilize kama ameshiba, hamna kitu tumboni. Mashaitani ndio amemaliza kile chakula. Nini nafasi na umuhimu wa kulitaja jina la Allah wakati chakula kimeandaliwa, ndugu zangu katika iman? Kwa hiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kusema bismillahi wakati tunapotaka kuanza kupata riziki. Vile vile kuna kipengele cha kumaliza kula kisha ukamshukuru Allah. Chakula kimeandaliwa, umenawa, unaanza kula, bismillah. Kuna dua baada ya kumaliza kula. Hiyo dua ukiiomba, malipo yake, thawabu zake ni nyingi, unapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo kaipokea Muadh ibn Anas radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba man akala ta'ama, yeyote atakayekula chakula, faqala, akasema baada ya kumaliza kula, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Hii ni moja miongoni mwa dua za kumaliza kula. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Nini maana ya haya maneno? Maana yake ni kwamba alhamdulillahi alladhi, namshukuru Allah, sifa kamilifu ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi, Allah ambaye at'amani hadha, kanilisha chakula hiki. Allah ambaye kwa rehma zake amejalia nimepata hii riziki, wengine wameikosa, lakini Allah amekujalia umepata, hata kama ni ndogo, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amekujalia umepata hiyo riziki. Warazakanihi, na namshukuru Allah ambaye ameniruzuku hii riziki, min ghairi hauli minni wala quwa, bila ujanja kutoka kwangu wala nguvu. Riziki haihitaji manguvu, kwamba wenye nguvu ndio wanapata, kwamba wale ambao ni wajanja ndio wanapata riziki. Hapana. Riziki kisha ikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukiwa kwenye shimo, ni usiku wa kiza, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia riziki uipate, kuna mtu atakuletea hiyo riziki. Kwa hiyo riziki umeipata, Bila ujanja wala nguvu. Na ndio anasema msemaji ya kwamba walau kanatil arzaqu tajri ala alhija, laiti riski zingelikuwa zinapatikana kwa nguvu, basi ndege wasingelikuwa wanakula, kwa sababu hawana nguvu. Lakini ni kwa sababu ni mambo ambayo kisha yapanga Allah subhanahu wa ta'ala. Ndege anaruka, anakwenda kwenye mti, anakutana na tunda, anakula. Ndege anaruka, anafika sehemu wameanika mchele au mpunga, ndege anakula, anapata riziki. Ndege anakwenda, kuna sehemu kuna wadudu wadudu, ndege anakwenda pale, anaruka, anakula. Ndiyo riziki kaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo riziki umeipata bila nguvu, bila ujanja wowote, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakayesema haya maneno au hii dua baada ya kumaliza kupata riziki, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hauli minni wala quwa. Mambo gani unaandikiwa na Allah? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, atakayesoma dua hiyo malipo yake ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Allahu akbar, Allahu akbar. Kusoma tu hii dua, umemaliza kupata riziki, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako. Na tusiwe tunafanya kama baadhi ya watu wanavyofanya mambo ya ajabu ajabu. Mtu amemaliza kula usikia shibe mayai. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo sauti hiyo hadi kutoka, kuna riski umeiweka tumboni, ndiyo sauti inatoka, unasikia raha. Mshukuru Allah, si ujanja wako, bali ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile al-Imamu At-Tirmidhi katika vitabu vyao. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni tambihi, kuzinduana kuhusiana na adabu mbalimbali ambazo zinahusiana na kula alizotuelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kuyafanyia kazi haya maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allah tujalie tusi tunasahau kusema bismillah kabla ya kula. Pia Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tusiwe tunasahau kuomba dua baada ya kumaliza kupata riziki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada. Allah atufishe tukiwa ndani ya ibada. Allah atufufue siku ya kiyama tukiwa katika kundi la wafanya ibada. Pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe tuukamilishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie somu zetu. Allah atukubalie swala zetu za tarawehe, na wale wenye kutoa sadaka mbalimbali na wenye kuwafuturisha wenzao, Allah subhanahu wa ta'ala walipe kila la kheri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Allah jalia kaburi zao kuwa bustani katika bustani za peponi. Wale waliokuwepo katika neema, Allah wazidishie neema, na wale waliokuwepo katika adhabu, Allah waondolee adhabu. Allah, na sisi tuliokuwa hai tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati.
Amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.